God help us to break limits. Kama kuna wakati ambao ninaenda kutia bidii katika maisha yangu kwenda kiwango chengine, huo wakati ni wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu huenda kiwango chengine ni watu wa kawaida kama mimi na wewe, na nina imani ya kwamba tutafika kiwango chengine kwa jina la Yesu. Nataka tukajifundishe na kusoma neno la Mungu katika First Second Samuel chapter number 6. Na kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba jinsi ya kufanya siku zako zilizo mbele yako kuwa bora zaidi ya ile miaka umeishi duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuangalia zile siri na vifaa zitakazotupeleka katika acceleration ya kwenda viwango vya juu. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Second Samuel chapter number 6. Nataka tuanzie verse number 8, verse number 7. Verse number 7.
Samueli wa pili kifungu cha 6.
Tuanzie 6 verse number 6 tukiteremka.
Kuanzia mstari wa 6 inasema hivi.
Naomba uniazime tu masikio yako kwa muda kidogo, kwa sababu Mungu hubadilisha watu wake wanaposikia neno lake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Soma.
Hata walipofika kwa unga ya Nakoni,
Hata walipofika katika unga ya Nakoni,
Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu.
Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu.
Akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Walikungua.
Walinjikwama, walifanya nini?
Walikungua.
Walikungua. Ehe.
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza.
Ehe.
Na Mungu akampiga huko kwa kosa lake.
Na Mungu akampiga huko kwa sababu la kosa lake.
Hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Hata Uza akafa pale pale mbele ya sanduku la Mungu.
Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfukuria Uza.
Daudi akaona uchungu sana kwa sababu Bwana amemuua Uza.
Akapita mahali pale Peresi Uza hata leo.
Akapaita mahali pale Perez Uza mpaka wa leo.
Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile.
Na Daudi akamwogopa Bwana siku ile.
Akasema, nitanijiaje sanduku la Bwana?
Akasema, Nitalitia, nitali, nita
Nitanijiaje sanduku la Bwana?
Ehe.
10 inasema hivi.
10 inasema,
Basi Daudi hakutaka kuleta sanduku la Bwana kwake.
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana nyumbani mwake,
mjini mwa Daudi,
katika mji wa Daudi.
Ila Daudi alihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgiti.
Lakini Daudi akalipeleka hiyo sanduku la agano katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Obedi Edomu Mgiti.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti.
Ehe.
Muda wa miezi 3.
Ehe.
Naye Bwana akambarikia Obedi Edomu na nyumba yake yote.
Verse number 12.
Verse number 12 inasema hivi. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili la sanduku la Mungu.
Ehe. Ehe.
Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Verse number 22.
Verse number 22 inasema hivi: Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa.
Verse 23.
Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
May the Lord God bless his word.
Amen.
Tunaona hapa kuna visa tofauti tofauti. Haleluya. Sanduku la agano kitambo ndio ile presence ya Mungu Waisraeli wangebeba ili waende na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Every time unasoma Old Testament iko tofauti sana na New Testament, kwa sababu watu wa Agano la Kale walibeba Mungu katika sanduku. Haleluya. Walibeba uwepo wa Mungu katika sanduku la agano. Ndio Mungu aende na wao, wanambeba katika sanduku la agano. Kwa hivyo lazima Mkristo aliye katika New Testament aelewe kutofautisha agano la kale na mambo yake na agano jipya na mambo yake. Katika agano jipya hatubebi Mungu wetu na chochote kilicho physical. Bwana Yesu apewe sifa. Maana the presence of God tunaimbeba ndani ya mioyo zetu. Neno la Mungu tunaibeba ndani ya mioyo zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Israeli wakienda kwa vita walikuwa wanabeba sanduku la agano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakiwa na sanduku la agano walikuwa na nguvu za kushinda vita wakiwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sanduku la agano lilikuwa limewekwa libebwa na watu. Kwa hivyo na walikuwa wale watu wanafaa kubeba sanduku la agano ni wa makuhani peke yao, uzao wa Levi. Kwa hivyo imetokezea kwamba siku moja Israeli wameenda kupigana vita na Wafilisti, na vita imepiganwa na Israeli wameshindwa katika vita wakiwa na sanduku la agano, na wakanyang'anywa ile sanduku ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni katika 1 Samuel chapter 5 and verse also chapter number 6. Kwa hivyo wameenda kwa vita kupigana na Wafilisti, lakini katika kupigana vita na Wafilisti kuna dhambi fulani Mungu hazikumpendeza katikati yao. Wamepigwa, wameuawa, na Wafilisti wamechukua lile sanduku la agano, wamebeba kwenda kuweka katika nyumba ya miungu yao inaitwa Dagoni. Maana sanduku la agano linawekwa katika hekaluni. Bwana Yesu apewe sifa. Wafilisti wako na miungu yao inaitwa Dagoni. Wamechukua sanduku la agano, wameenda wameweka kule katika hekalu ya Dagoni. Bwana Yesu asifiwe. Walipoweka katika hekalu ya Dagoni, kesho yake wakienda kutazama, ile sanamu ya Dagoni ilikuwa imeanguka ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipoendelea nchi yote kukakuwa watu wako na tauni, wakakuwa watu wa mafula, maboils kila mahali, kukakuwa na panya nchi mzima ya Wafilisti, kwa sababu agano la Mungu, sanduku la agano liko in the wrong place. Bwana Yesu asifiwe. Na Wafilisti, kwa sababu watu wa dunia hawakosangi hekima, Wafilisti iko chini ya utawala wa the five rulers of Philistine. Kwa hivyo wakakusanyika vichwa vya Wafilisti, wakaulizana tutafanya nini? Kwa hivyo wakasema tunaenda kutengeneza tumor. Tumor ni ile boil. Tunaenda kutengeneza tumor zile tuko nazo kama magonjwa, tutengeneze za dhahabu na tutengeneze zile panya zinatusumbua, tuzitengeneze za dhahabu, alafu tufungie hili sanduku la agano katika ng'ombe wa kike wafurute, na waonyeshwe njia waende mpaka warudishe sanduku la agano kule Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani mpaka hiyo sanduku la agano lilitokezea in one of the Philistine towns, watu wakalia. Kwa sababu ikiingia kwenu watu wanakufa, wanagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika ikapelekwa kwa jamaa mmoja kule mahali kunaitwa Shemesh. Baada ya hiyo mambo ilikuwa ni long story. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo moja nataka ushike ni kwamba never follow the pattern of this world in dealing with your God. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la agano lilikuwa na sheria lisiwahi kubebwa na chochote isipokuwa makuhani, na wabebe kwa sababu ilikuwa ina poles mbili, miti mbili inawekwa hivi, inawekwa pande hii na inawekwa pande hii. Kwa hivyo watu wanaekelea hapa, wengine wanaekelea pale, wanaibeba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakumbuka kwamba ile siku sanduku lilikuja kwetu, imekuja ikiwa imevurutwa na ng'ombe. Haleluya. Na wao wakachukua ng'ombe zibebe kama Wafilisti. Haleluya. Kumbe Mungu hakubali ibebwe kama vile watu wa dunia wanafanya mambo zao. Kuna vitu watu wa dunia wanaweza fanya na zifanikiwe kwao, lakini sisi, Bible inasema kuna wakati nilijifanya kuwa sioni. Ni wakati Mungu anadeal na sisi tukiwa watu wa dunia. Kuna dhambi tulifanya, kuna mambo tulifanya, kuna mambo tuliongea hata kusema hakuna Mungu, lakini saa hii Mungu hawezi tolerate useme mambo kama zile. Kwa hivyo ikafika mahali wakaweka katika ng'ombe na wakatengeneza mkokoteni ya kuvuruta, na ng'ombe zikavuruta. Zikiwa zinaenda, Daudi akasema, "Uza na watu fulani mtakuwa mna escort." Kwa hivyo ikafika mahali ambapo wamesema unga ya Nakon. Ikafika mahali ng'ombe zikajikwaa. Ile sanduku ikafanya hivi, Uza akatazama akaona hii sanduku inaanguka, akashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kushikilia isianguke. Haleluya. Uza akapigwa na Mungu hapo kwa hapo akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ilikuwa imeandikwa katika Numbers ya kwamba vitu vitakatifu visishikwe na mtu wa kawaida. Hata kama zinaonekana zinaenda vibaya, zisishikiliwe na mtu wa kawaida. Lakini sanduku la agano libebwe na makuhani, na kama ndio wao watafaa kushika, tena isibebwe na ng'ombe. Kwa hivyo, from the word go imebebwa na ng'ombe, Mungu amekasirika. Haleluya. Na Daudi naye akaona ya kwamba mbona Mungu ameua mtu mwenye nia njema, akakasirika na Mungu. Akasema, "Hata mimi hiyo sanduku la agano isikuje kwangu. Kama Mungu ameua Uza, isikuje kwa nyumba yangu." Wakasema, hapa kuna jamaa mmoja. Unajua nilikuambia, lazima wewe ujue kujiheshimu kabla hujaheshimiwa. Black people are not respected. Wakatazama mtu mmoja anaitwa Obed-Edom. He was a black man. Kwa hiyo jina. Hallelujah. Gittite, not an Israelite. Wakasema hapa kuna mtu kisirani, hata ikienda kwake imuue na familia yake ni sawa. Apewe hii sanduku apeleke kule kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni uamuzi wa Daudi. Kwa hivyo, ni kama vile Ebola inataka kuletwa hapa kwetu na hatutaki. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuwa ninafikiria kumbe inaweza kuja na Mungu atubariki kupitia hiyo. Haleluya. Pigia Yesu makofi kwa sababu hubadilisha yale mambo yalikusudiwa kukuwa mabaya yakakuwa mema kwa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mambo watakuendea na watayapanga yafanye kinyume na wewe, lakini yatakuwa ni mema. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninajua hata kama kuna mtu alisimama tukakosa kusoma, hiyo kukosa kusoma itasababisha bado pia Mungu atuinue, maana Mungu hawezi akabadilisha mawazo yake kwa sababu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema hii sanduku iende kwa mtu anaitwa Obed-Edom. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikaenda kwa Obed-Edom na kukanyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Wakangojea ripoti mbaya, Lakini wakaanza kusikia maripoti, hizi lori za Tata zinaonekana zinatembea Kabiria, zinaenda wapi? Watu wanasema zinaenda kwa Obed-Edomu. Tingatinga zinaonekana zikienda huko, lori za mchanga, barabara zinakatwa. Bible inasema within 3 months Mungu alikuwa amebariki nyumba Obed-Edomu na kila kitu yake yote pamoja na nyumba yake. Only 3 months. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu pia sanduku la agano liko kwa Obed-Edomu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakutabiria, hata kama unakaa nyumba ya mabati, usiwahi kukubali nyumba ya mabati ikulimit. Ikiwa Mungu yuko katika hiyo nyumba, kutatokezea ushuhuda na wakuu wa nchi watapeleka mushene yako kwa wale watu wanasema wao ni power, ya kwamba Mungu amekubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kwako kuna kusemekana kuwezekani, watu wataona lori ikiingia kwako nyumbani na itakuwa imebeba vitu vyako na itakuwa ni wewe umelipa kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana tuko na yeye. Inaweza kuwa hatuna vitu vingi, inaweza kuwa masomo hatukuyapata, lakini niko na imani kanisa ya kwamba we are breaking limits. Kuna vitu hatukuweza kupata, kuna mambo haikufika kwetu, lakini wapendwa, tuamini Bwana, tuko na Mungu mkubwa. Katika Agano la Kale walitembea na Mungu akiwa katika sanduku. Katika Agano Jipya Mungu yuko ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali ninaishi, ninakaa nikiwa na Mungu. Nikitembea kule nyumbani kwetu, siko peke yangu, niko na Mungu. Nikihitaji chochote, nitamuitisha tu huyo Mungu na atanipatia, kwa sababu ndiye mpaji. Bwana Yesu apewe sifa. Obed-Edom akabarikiwa within 3 months. Na wakuu wa nchi wakamwendea Daudi, wakamwambia, unajua lile sanduku la agano tuliopeleka kule, ule jamaa hakukufa, ule jamaa amebarikiwa. Daudi akashikwa pia na wivu, akasema hilo sanduku la agano liendewe mara moja. Nataka tuone vile iliendea. Amen. Ehe. Verse number 12. Verse number that. Tuko 6. 6. Ehe. Ehe.
Hata ikawa watu waliochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akamchinja ng'ombe na kinono.
Hata ikawa
Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa akivaa naifera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipopiga hatua sita hivi wakibeba sanduku la agano, Daudi akasema, "Prrr, stop." Kwanza wakafanya dhabihu, wakachinja ng'ombe na ng'ombe wa kunoneshwa. Hapo hapo wakatoa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo moja, pointi ya kwanza nataka uandike chini ni kwamba maisha yako hautafuata pattern ya dunia hii. Hapo ndio nataka kwanza nikulete kidogo na tuende point number 2. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuambia kwamba Bible inasema katika Second Chronicles 20 verse number 20 inasema namna gani? Aminini Mungu nanyi mtathibitika. Waaminini watumishi wa Mungu nanyi mtafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi vitu zote huwa zinaenda sambamba. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye anataka kwenda kiwango chengine lazima akuwe anaamini watumishi wa Mungu wakiongea. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema kila kondoo anajua sauti ya mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mchungaji ndio unaona Watu wengi hawajajua kwa sababu gani tuko na Redeemed, tuko na Deliverance, tuko na Mountain of Glory, tuko na Maranatha, tuko na Catholic. Kila ministry inakuanga na mandate yake special kwa Mungu. Haleluya. Na every ministry inakuanga na hiyo mandate for a specific type of people like you. Kuna vitu ambavyo hapa tunafanya, ukienda kwingine hawafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu calling yako kama Mungu amekutuma hapa inaendeshana na hiyo system. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, ikiwa zile vitu tunafanya hapa, siamini kama zimetoka kwa Bwana na kama haziitafiliani na doctrine ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, kulikuwa na system ya vile watakavyobeba ili sanduku la agano na lisibadilishwe. Ilipobadilishwa, ilileta shida. Walipoiweka kwa Obed-Edomu, ilileta baraka. Daudi alipocheza kwa sababu ya kwamba Mungu amemshindania, mke wake akamdharau, akakuwa tasa. Huyo ndio mwanamke peke yake kwa Biblia alikuwa tasa, Mungu akakosa kumsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya kudespise mtu ambaye anamwabudu Mungu na revelation, mtu ambaye anafanya prophetic act by revelation. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona watu wanafanya mambo, usiyadharau. Kuna mchungaji fulani aliyekuwa akiombea watu, ukimwambia naumwa na tumbo, alikuwa anakupiga tumbo na unapona. Haleluya. Na mwingine anakuwekelea mkono tu, unapona. Haleluya. Mwingine anasema lete maji, anakunywa, anapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, kuna different methods za kufikia watu. Yesu akapatana na mtu alikuwa kipofu, akasema, "Lete," akatema mate chini, akakoroga matope, alafu akapaka yule mtu kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akamwambia, "Enda katika Siloamu ukaoshe." Alafu akaenda akaoga, akapona. Lakini mwingine anamuuliza, "Unaamini?" "Ndio." "Pokea uponyaji," macho inafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukikuja katika Bwana, tukue na zile siri ambazo tunaenda kutumia, kwa sababu we must break limits. Bwana Yesu apewe sifa. Number 2, nataka tuende katika level ya juu sana ya maturity. Bwana Yesu apewe sifa. Nikifundisha hivi, my aim ni kwamba nikufundishe uende kiwango chengine. From today, kuwa mtu ambaye uko na heshima sana na mambo inaitwa kuinua madhabahu. Na mtu akikudanganya kwamba hakuna madhabahu zinainuliwa, usikubali na usimfuatilie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika every major breakthrough, watu huwa Mungu anawasaidia, wanasimama na sadaka, wanamuinulia Mungu, wanasema, "Mungu, nataka nikuone. Mungu, nataka uonekane mwaka hii." Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka utende jambo isiyo ya kawaida. Ufalme wa giza hawana dispute na hiyo, lakini leo tuko katika bargain. Yesu alikufa kwa sababu yetu, tufai kuinua madhabahu, tunainua. Na katika theology zote zitakupatia jibu, lakini ukweli ni kwamba wokovu utapata bure, uponyaji utapata bure, lakini kwenda kiwango chengine na kuvunja viwango, lazima utatoa sadaka. Lazima ujifundishe kuipandia madhabahu. Si ile pastor amekuambia kuna mchango ya kununua speaker. Wewe mwenyewe unasema, lazima hii mwaka wa kuvunja viwango nipate kuinua madhabahu, nimtolee Bwana, nione maisha yangu akibadilisha. Haleluya. Nilikwambia na wale hawakusikia ushuhuda, historia ya hizi slab tunatumia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi Slabu zikitengenezwa sikukuwa nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sikukuwa nimeoa na niko na kijana mkubwa hivyo, ujue ni slabu zina miaka mingi sana. Haleluya. Nilimwomba Mungu pesa hapa Kabiria nikiwa kijana. Nikamwomba Mungu pesa sana. Nikaenda pale Adonai. Adonai, kama kuna mlima nilikuwa ninafunga na kuomba, ninaona Mungu akijibu, na Mungu abariki Adonai. Lakini wale walileta swimming pool, Mungu tu awabariki kwa sababu kuna Mungu wa viwango vingine. Hapo ndio mahali nilikuwa ninaenda najifungia. Kama ni siku 3 sikuli. Ninalilia Mungu pale, namuita. Nilikwambia nilienda nikaulilia Mungu. Nikamwambia Mungu, nipatie 100,000 Kenya shillings. Na ni kitambo, ni kitambo kama kule 2008. Niliomba, nikashuka, nikatoka Adonai, nikakuja Kabiria, nikaingia kanisani, nikaomba. Usiseme nilikuwa mchungaji hiyo wakati, nilikuwa mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, nataka 100,000. Bwana akaniongelesha vile umesikia kaka Josh akisema. Mungu huongea. Inua mkono wako, sema, "Bwana Yesu, nipatie sauti yako." Man of God, may God bless you. Hiyo si ndoto. Hiyo si ndoto. Hiyo ni kiwango ya ndoto ya kiwango ya juu sana. May God bless you. Yaani kupatia revelation kama ya watu wa Bible. Yaani unaweza ona mambo ulimwengu ule mwingine vile yalikuwa yanaendelea, ukiwa wewe mwenyewe hujakuwa pale. Haleluya. Inaonyesha mambo ya rohoni. Kwa hivyo Mungu akanipeleka katika ulimwengu wa kiroho. Akanionyesha mzee akiwa anapanda na ng'ombe wanne. Na sauti ikatokezea kwa mlima ikaniambia, "Angalia mapenzi ya Bwana na upande." Bwana Yesu asifiwe. Nikatazama kanisa yetu haina floor. Nikasema, na saa hiyo nilikuwa ninaomba kazi na pesa, sikukuwa na chochote. Ilikuwa ni 2007 wakati kulikuwa na ile crashes. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kama 2007 ama 2008 hapo. Haleluya. Nilikuwa na shida ya pesa sana. Bwana akaniambia, "Angalia mapenzi ya Bwana na ufanye nini? Na upande." So, nilikuwa niko kwa hiyo kanisani, vile unaweza kuwa kanisani lakini huoni kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema wakati mjakazi wa Sara, mfanyikazi wa Ibrahim, alipotumwa na Ibrahimu aende katika kurudi kwao na mtoto Ishmael, maji yalipoisha, mtoto alikuwa anakufa kwa sababu ya kiu. Bwana aliposikia sauti ya mtoto, alimwambia Hagari, "Fungua macho nyuma yako, utaona kuna mto." Yaani anakufa na kiu akiwa kando ya mto. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nilikuwa nina shida, nikiwa na suluhu la kufanya kanisa iondoke katika shida. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaenda nikaambia mchungaji, nitatengeneza slabs za 8,000. By faith. Unajua sina kazi, lakini mimi nimekuwa fundi. So ninajua hata kukikauka sitakaa sana bila kazi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda, niliposema hivyo, the same week nikapata kazi, nikaifanya. Ile siku nilileta 8,000, nikapata kazi ya kusimamia Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kazi ya kwanza kusimamia Nairobi. From 2,700 per week, nikaenda to 13,000 per week. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipoleta 8,000, Bwana aliinua kiwango changu from 2,700 shillings per week, nikaenda to 13,000 shillings per week. Hallelujah. Nilipoenda 13,000, nikatoa hiyo slab mpaka ikafika 40,000 nikiwa peke yangu. Tu hiyo wakati ya 2009, 40,000 ilikuwa inaweza weka slab kubwa mingi sana. Kwa hivyo nikatengeneza, nikatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja, na mimi saa hiyo Bwana, nikifanya kazi yangu ndio Bwana anaendelea kunijengea nyumbani. Nikajenga nyumba yangu ile ya room tatu kule nyumbani. Nikajenga na mimi.